Shirika la ndege la Morocco la Royal Air Maroc lenyewe limesema kwamba tayari limekwisha kuongeza safari za ndege maalum kabisa kwa ajili ya kuwabeba mashabiki wa Morocco kutoka katika mji wa Casablanca hadi Doha kwa mchezo wa siku ya leo Jumatano wa nchi hiyo wa nusu fainali ya kombe la dunia dhidi ya taifa la Ufaransa. Imeelezwa kwamba safari za ndege zimeongezwa hadi kufikia 30 na zimeanza tangu siku ya jana. Nia na madhumuni ni kuongeza idadi ya mashabiki ambao ni raia wa Morocco kwenda kuisapoti timu yao dhidi ya taifa hilo la Ufaransa. Shirika hilo linasema kwamba hiyo ni kwa ajili ya furaha ya watu wa Morocco na sio tu mashabiki wa soka wa nchi hiyo, lakini pia taifa hilo limekuwa ni la kwanza katika bara la Afrika kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya kombe la dunia. Habari zaidi zinasema kwamba shirika hilo limekwisha kuweka mpango wa kupunguza nauli ama bei au gharama za safari hizo, ambapo imeelezwa kwamba zitakuwa ni gharama za chini kabisa. Yote ni kwa ajili tu ya kuwafanya mashabiki wa timu yao ya taifa kufika na kushuhudia mtanange huo dhidi ya taifa la Ufaransa. Nia na madhumuni ni kutaka kuiona timu yao inapata nguvu na inakwenda hatua inayofuata, kwa maana hatua ya fainali. Wewe binafsi una mtazamo gani kuhusiana na jitihada ambazo zinafanywa na serikali ya Morocco? Siku ya jana tumeona pia rais wa taifa la Nigeria yeye akiwapongeza Morocco na akisema kwamba ushindi wao ni ushindi wa bara la Afrika, ingawa mwanamfalme wa Saudi Arabia akampigia simu mfalme wa Morocco akimpongeza, lakini akisema kuwa hiyo ni fahari kwa Waarabu. Bana we, mimi sitaki kusema sana. Una comment yoyote weka hapo chini na sisi pia itatufikia.